Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji ili yaendelee kuwa na tija ya kiuchumi.
Serikali ya awamu ya tano inaendelea na imeendelea kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya kufanya biashara nchini ambayo yamekuwa kivutio cha uwekezaji mkubwa wa ndani na nje ya nchi, hasa katika sekta ya viwanda. Kama mnavyofahamu, kutokana na jitihada kubwa zilizoendelea kufanywa na serikali yetu ya kujenga uchumi wa viwanda tangu serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani hadi sasa, jumla ya viwanda vipya zaidi ya 4,000 vimejengwa katika mikoa mbalimbali hapa nchini, lakini pia tumeshuhudia viwanda vikijengwa kwenye wilaya zetu na pia hata kwenye halmashauri zetu.
Ameyasema hayo jijini Dar es Salaam akiwa mgeni rasmi katika shindano la 14 la tuzo za Rais kwa wazalishaji bora wa bidhaa za viwanda.
Na mimi nataka niwahakikishie, tumeelekeza halmashauri zetu na mikoa yetu kutenga ardhi kwa ajili yenu ili mjenge viwanda bila ya masharti magumu ili muweze kufikia malengo mliyowekea. Viwanda vilivyojengwa vinajumuisha viwanda vinavyozalisha bidhaa za ujenzi kama vile saruji, nondo, vigae, mabomba, marumaru na kadhalika, pamoja na viwanda vya kusindika mazao ya kilimo navyo ikiwemo nafaka, matunda, mafuta kupikia na bidhaa za ngozi, navyo pia tunashuhudia uwepo wake kwenye ngazi hizo nilizozieleza. Viwanda vingi vimeanzishwa katika nchi yetu na nimefarijika sana kuona wawekezaji wa ndani nao wanaendelea kufungua viwanda vipya zaidi pamoja na kuongeza uwekezaji wao. Serikali imetoa fursa kwa wawekezaji wa ndani, lakini serikali imetoa fursa kwa mwekezaji yoyote kutoka taifa lolote kuja nchini kwa ajili ya uwekezaji. Na tumeahidi kutoa ushirikiano wa dhati, hasa baada ya kuwa tumepunguza urasimu kubwa uliokuwepo awali katika kutoa na kuruhusu ujenzi wa viwanda hapa nchini. Tangu serikali ya awamu ya tano ingia madarakani, viwanda vilivyojengwa vimeendelea kudhihirisha nia thabiti ya serikali ya ujenzi wa viwanda. Kwa nitoe wito, endeleeni kujenga viwanda. Endeleeni kujenga viwanda. Serikali iko pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Rais amenituma nije niwahakikishie hili na kuwaambia kuwa alishapata malalamiko yenu ya urasimu wa uwekezaji, na ili kuondoa urasimu huo aliamua kuanzisha wizara maalum ya uwekezaji ambayo pia iko ofisi ya Waziri Mkuu na ina waziri wa nchi anayeshughulikia uwekezaji. Tatizo lolote mumuone Mheshimiwa Mama Kairuki, atasaidia kuhakikisha kwamba viwanda vinakuwepo nchini na urasimu mwingine wote unapungua kwa kiasi kikubwa. Nafurahi kueleza kwamba ujenzi wa viwanda vipya hapa nchini katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano umechangia kupatikana kwa ajira takriban 482,601 nchini kote. Ni mafanikio makubwa ambayo awali hatukuwa nayo. Napenda pia kuchukua nafasi hii kuwapongeza nyote wawekezaji wa ndani ya nchi na nje ya nchi kwa kuchagua kuwekeza Tanzania na kuunga mkono jitihada za serikali za ujenzi wa viwanda kama ambavyo tumetoa wito kwa wawekezaji wote. Na ni matumaini yangu kwamba ifikapo mwaka 2025 tutakuwa tumewezesha kuanzishwa viwanda vingi zaidi, na hii itawezesha Tanzania kufikia vigezo vilivyoitaja hapo juu vya ukuaji wa sekta ya viwanda ili iweze kutoa mchango unaostahili katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Leo hii tunashuhudia ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati nchini. Hii yote inatokana na mapato tunayopata kutoka kwenye viwanda vyetu.